Hivi sasa ama siku hii ya leo ametrendi kweli kweli, amefunguka na anataka kufunguka kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika ligi yetu ya Tanzania Bara. Anadai maswala fulani hivi ya ushirikina, tunaweza kusema kwamba anatupiwa majini. Kwako wewe hii unaizungumziaje?
Unajua kuna vitu vingine ni imagination, sawa? Uwezo ukafanya nini? Uwezo ukahisi tu. Lakini kwa sababu mchezaji mwenyewe anazijua karakteristics za Yanga, na Yanga hizi zinaonekana kama ndo tabia zao, kwa sababu hata ukiona mechi zao wanavyocheza, uwezo ukakosa mchezaji mara kaenda kuchukua taulo la golikipa, mara wanaenda wanafua mashimo, umeelewa bwana, wanatoa toa vitu. Yaani wachezaji wa Yanga wako kama waganga kienyeji. Umeelewa? Kwa sababu wewe mpaka unaenda unadetermine kwamba pale pamefukiwa kitu fulani, ina maana it means even you, sawa, you are a witch. Hata wewe vile vile inawezekana kawa umchawi. Kwa sababu haiwezekani wewe umejuaje kama pale kuna kitu kimefukiwa? Alafu sehemu imefukiwa kuna majani juu. Wewe umejuaje kama pale kuna kitu fulani? Umeelewa? Kwa hiyo ukiona mtu anauona huu ni uchawi, yani anadetermine kwamba huu ni uchawi, basi naye mwenyewe vile vile anawezekana akawa na matatizo, anashiriki katika nini? Katika huo uchawi. Lakini mtu asiyoshiriki kwenye uchawi hawezi kujua uchawi. Umeelewa eh? Hawezi kujua uchawi. Lakini kwa Mayele kama yeye mwenyewe anahisi kwamba anatupiwa majini na Yanga, ina maana hivi vitu hata Yesi alikuwa Yanga. Sawa, mtoto kwenye familia siku zote lazima ajue tabia za nini? Za ile familia. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu anakwambia pindi unapotaka kuoa, sawa eh? Umfuate mwanamke mwenye mambo manne, sawa eh? Almalia, mali yake, uzuri wake, ukoo wake, umeelewa bwana eh? Na vile vile uangalie ucha Mungu wake. Hapa kwenye ukoo wake unafikiri Mungu alikuwa anamaanisha nini? Ukoo ina maana ni ile tabia za kiukoo, kacha ya ule ukoo. Ukimoa mtu ambaye nyumbani kwao watu wa kucheza cheza ngoma tu muda wote, lazima na wewe ukimuoa huyo mtu atakuwa mtu wa ngoma ngoma, ujiandae kununua vijola sijui nini, na atakuzalia watoto wananesha hiyo hiyo ya masuala ya ngoma ngoma. Umeshauriwa mtu kama huyu usimuoe. Sasa Mayele ametoka kwenye familia ya Yanga, ina maana ule ni ukoo wa Yanga. Kama yeye anasema wale wenzio wachawi, ina maana na yeye ni nini? Ni mchawi. Amejuaje kama Yanga wanamtupia majini? Ina maana yeye hata yeye alikuwa anashiriki hayo mambo, wakati wenzie nao wanafanya nini? Wanatupiwa, anafahamu hayo mambo. Umeelewa bwana? Na hivi vitu ukiangalia sana, kwa nini wachezaji wa Yanga wengi wanapotoka Yanga wakielekea timu nyingine kubwa huwa hawafanyi vizuri? Tumemwona Kisinda ameenda ameafa, amefanya nini? Amerudi msimu mmoja tu. Tumemwona nani huyu Makambo amekwenda Uloya, kaenda kule kafunga goli moja, na wakati Yanga aliondoka na goli 19. Mwisho wa siku amerudi tena wapi? Yanga. Kwa nini wakienda lazima warudi nini? Yanga. Ina maana kuna vitu wanawafanyia ili waweze kufanya kurudi. Tunamwona Bernard Morrison katoka kaenda Simba, wakamtia mpaka nini? Kibusha. Alikuwa na kibusha. Alikuwa na kidude kama hichi. Bernard Morrison. Umeelewa? Kipo kwenye bukta kimetulia. Umeelewa bwana? Kwa kibusha Bernard Morrison. Mpaka ile kama unakumbuka alifunga goli akaweka mpira huku na Red Arrows. Umeelewa eh? Kwamba walinifanyia hichi. Umeelewa? Watu wakamruhusu akaenda kwao huko, sijui akaenda kutumbuliwa, sijui akaenda kutolewa, anajua mwenyewe huko kwa Ghana, kwa sababu watu wa Ghana nao sio watu wazuri. Kwa hiyo Yanga historia hiyo wanayo. Faisal Salum tulimuona hapa alipotoka Yanga, alivyokuja, alivyoenda Azam, alipotea kabisa Faisal, alikuwa ovyo ovyo, haeleweki. Mwisho wa siku inaposemekana Faisal akaenda kuomba sijui msamaha sijui nini, ndo akambariki tena.